Watu mbalimbali wametoa maoni yao juu ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, na wengi wanazungumzia kuhusiana na mahusiano hayo kuwa ni sawa, lakini wengine wanazungumzia kuhusiana na mahusiano hayo kuwa sio mahusiano sahihi. Yaani Diamond hakutakiwa kudate na Zuchu au Zuchu hakutakiwa kudate na Diamond, au vipi bwana? Sasa mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni yao juu ya jambo hili ni chawa kabisa, chawa mkubwa wa kwake Diamond, Babalevo, au vipi bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babalevo ameandika ujumbe huu akimshauri Diamond Platnumz achukue maamuzi juu ya Zuchu, unaelewa? So Babalevo ameandika ujumbe huu hapa: ndugu yangu Platnumz, usithubutu kumuoa Zuchu, utakuwa umejikoroga. Nadhani hata mama yake unamfahamu vizuri, Bi Hadija. Ukimuoa Zuchu mkaachana, mtagawana mali zote, haijalishi alizikuta au mlizitafuta pamoja, na mtagawana mpaka hiyo Rolls Royce, au sio bwana? Mimi nimepima upepo, nimeona bwana Platnumz, ila sikukatazi kuwa naye kwenye mahusiano, kuwa naye, ila nakushauri usimuoe Zuchu. Huo ni ujumbe wa kwake Babalevo. Ujumbe huo unaenda moja kwa moja kwa Diamond, na ni ujumbe ambao ni kama warning fulani hivi, au ni kama tu advice, ushauri fulani hivi kwa Diamond juu ya kila ambacho yeye anakiona kuhusiana na mahusiano haya ama kuhusiana na ndoa hii. Na hii inafuatia mara baada ya Diamond kuvujisha DM ambazo alikuwa na chat na Zuchu, DM za mapenzi, DM ambazo zinamwonyesha Zuchu akimwomba Diamond mara tu atakaporejea kutoka kule Qatar waje wakae wazungumze kuhusiana na ndoa, wazungumze kuhusiana na maisha mapya kabisa, kwani Zuchu amechoka kutukanwa mitandaoni kuhusiana na mahusiano hayo. Sasa Babalevo ameamua kuja kuzungumzia kuhusiana na hili swala. Ikumbukwe tu Babalevo ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanatoa mawazo yao huru, jinsi ambavyo yeye anawaza na jinsi ambavyo yeye analichukulia jambo, na huwa hasiti kabisa kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hili nalo amezungumza na maoni yake ndiyo hayo. Vipi kwa upande wako, unaona Babalevo yuko sawa kwa kiasi gani au unaona hayuko sawa kwa kiasi gani? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Ripoti za entertainment kutokea hapa Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe lakini pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.